Siku takriban 4 zilizopita ama 5, hapa Dar es Salaam palitokea mvua kubwa sana ambayo ilisababisha madhara makubwa. Baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam yalipata mafuriko makubwa ambayo yameleta maafa. Watu takriban 12 walipoteza maisha katika mafuriko hayo. Lakini vile vile uharibifu mkubwa wa miundombinu, kuna watu wamepoteza mali zao kama nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uharibifu umekuwa mkubwa sana kwa mvua ile tu ambayo ilinyesha siku moja. Miongoni mwa watu ambao wamepata hasara na wamepata uharibifu mkubwa nyumbani kwao kwa vitu vya thamani kuharibika ni aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2000 Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi, Jacqueline N Mengi, ambaye kupitia Instagram ameshare video hizi ambazo zinaonesha ndani ya nyumba yake palivyoharibika, vitu vya thamani, furnitures na vitu vingi sana vimeharibika kutokana na maji kujaa ndani. Ni hasara kubwa mno ambayo ameipata. Sasa ameshare hizi video kwenye Instagram na kuandika ujumbe huu: hapa ni nyumbani kwangu baada ya mafuriko, kukiwa na uharibifu mkubwa na hasara. Video hizi zinaonesha sehemu ndogo tu ya hasara tuliyoipata. Mwitikio wangu mwanzo ulikuwa ni machozi na kukata tamaa, na nadhani ingekuwa hivyo kwa kila mmoja kwenye hali hii. Nililia kutokana na hasara kwa sababu vitu vingi hapa vina thamani yenye hisia. Ni vitu ambavyo vinanikumbusha mimi na mapacha wangu kuhusu baba yao. Vingi ni zawadi ambazo zimeshikilia kumbukumbu nyingi. Wakati nimekaa kwenye sakafu nikilia, mapacha wangu walikuja na kuanza kunifariji na kuanza kusali. Kwenye sala zao walimshukuru Mungu kwamba tulikuwa bado wazima na salama, na hiyo ikanipiga sana. Ndiyo, tumepoteza vingi na hatutaweza kuvirudisha vitu hivi, lakini bado tuna vingi vya kushukuru na walau tuna kumbukumbu zilizotunzwa kwenye mioyo na fikra zetu. Najua wengi wenu mliathirika na mafuriko. Poleni sana kwa kupoteza. Najua inavyouma, jinsi inavyovunja moyo, lakini kumbuka kushukuru kwamba bado mna maisha yenu. Mungu awabariki nyote. Kwa hiyo ni ujumbe huu mzito sana kutoka kwa Jacqueline Mengi ambaye mafuriko hayo yamesababisha hasara kubwa kwa vitu ambavyo anasema vilinunuliwa ama walivipata kama zawadi kutoka kwa marehemu mume wake Dr. Reginald Mengi, ambaye ndio hivyo hayupo tena. Kwa hiyo hizi ni kumbukumbu ambazo zipo, walikuwa wakiona kitu fulani ambacho mzee Mengi alinunua kwa ajili ya familia yake, basi ni kumbukumbu nzuri ambazo sasa inabidi ipotee, itabaki kuwa kwenye mioyo na fikra zao tu. Lakini ambacho wanashukuru na ni ujumbe ambao pia unaweza ukawapa moyo watu wengine kwamba walau wako hai, na hiki ni kitu ambacho watoto wake walimshtua katika sala zao, na anasema this really hit me, yani ilimpiga kweli, kwa sababu watoto waliongea kitu kizito kikubwa kwamba mama, pamoja na kwamba tumepoteza hivi vitu, we are still alive, bado tuko hai. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa sababu hiyo, na kusema hiyo ikamsaidia kuweza walau kupata moyo na kusema kwamba okay, hili nalo litapita. So hasara ndo hiyo. Na kwenye peji yake kiukweli amepata comments nyingi mno kutoka kwa marafiki zake Flaviana Matata, Nancy Sumari, Faraja Nyalandu, Bidazan, Esma Platnumz, Grace Matata, ona amecomment hapa, Sylvia Bebwa, Lilian Kamanzi Mao, Miss Tanzania wengine, Brigitte Alfred, Irene Kiwia, Najis Muhammad na wengine wengi sana wamempa pole hapa kwa hiki ambacho amekishare, hasara kubwa hii ambayo ameipata kutokana na mvua za juzi hapa Dar es Salaam. Pole sana kwake Jacqueline pamoja na wengine wengi sana ambao wamepoteza vitu vingi, lakini pia wale ambao wamefiwa ama wamefiwa na wapendwa wao. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.